Naitwa Lawe Abdamani Mfaume.
Ilikuwaje?
Nilikuwa natokea nyumbani kwangu Kionda naelekea Nane Nane kikazi. Nilipofika hapa nikakuta hii gari imedondoka. Kwenye gari kubwa kulikuwa na watu watatu, dereva, konda na mwanamke mmoja. Basi wakawa watu wanahangaika kuwatoa wale. Walikuwepo watu wengine wamebanwa kwenye gari mle, ambao dereva pamoja na mwanamke mmoja pamoja na wengine. Mwanamke ndio nilimuona kabla hajakufa. Wakawa wengine wanajitahidi kuwatoa, wengine wanaiba mafuta. Wakati wanaiba mafuta tukawaambia sogeeni, hii gari muda wote inalipuka, msisogee hapo. Basi tulivyoona watu wanaiba mafuta, watu wengi wamejaa, hasa mateja, inabidi sisi tuondoke eneo la tukio kwa sababu tukajua lolote inatokea. Basi wakati ilipotokea sasa, sisi tukawaambia wasogee, wakawa hawataki kusogea. Basi sisi tukaondoka, kuondoka ndo gari kalipuka. Lakini chanzo cha ajali aliiba beti, teja aliiba beti ya gari. Wakati anavuta ndo gari kalipuka. Na moto ulikuwa mwingi kwa sababu watu wengi walishaiba mafuta wanakimbia.
Kwa hiyo chanzo ni betri.
Chanzo ni betri.
Okay, asante.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.